Stay vigilant.
Kwanza lazima tutatue changamoto hii ya ukosefu wa usalama. Tuliwaahidi wiki 3 zilizopita, tuliwaahidi ya kwamba hawa watu tutawashika. Ni kweli ama si kweli? Mpaka leo hawajapatikana, hawajapatikana, hawajapatikana.
The people who died in Mpeketoni, in Gamba and in Hindi and in all the other places where people were murdered in Lamu West will probably be buried by now. Buildings such as these will either be torn down and new ones put up in their place, or buildings that were scarred by fires of hatred will be painted over. But the fault lines that were prized open when this attack, especially the Mpeketoni attack of the 15th of July, took place, still remain. Who was responsible for the attack? Where did they come from? Is it politics? Is it land? Is it the Al-Shabaab? People here have varying answers to them, but none of them definite as to who is responsible, not least the government. But those are answers that the Inside Story is going after right now.
I have told the security team clearly, before I leave Lamu County this evening, they must give me a plan on how we are going to apprehend those behind the attacks in Lamu County.
Deputy President William Ruto made this statement just hours after the twin attacks in Hindi and Gamba. Njenga Miiri, who had just been posted to Lamu to replace Stephen Ikua, the county commissioner in charge when the attacks in Mpeketoni took place, had the responsibility of finding those behind the attacks placed on his shoulders. He wears a wide, easy smile, but he'd be the first to admit that the government wasn't quite sure who they were dealing with.
We are leaving all options open, because the moment we close ourselves in a box, then we would be able to see. But we are ready to see whatever it is, whatever it turns out to be, we have no problem with that, so that we can handle it.
If the government wasn't sure about who it was that had torn father from child in three major attacks, there were those who would give them clues.
Niko na miaka 29.
It isn't the best of video, but this clip captured by a police officer amongst the first government officers on the scene after 11 people were hacked to death in Gamba, of one man's escape from the clutches of men who wanted to cut his head off, is a lot more than an eyewitness account.
Hao watu walikuwa wanaongea lugha ya Kiwardei. Na
Walikuwa na wangapi?
siwezi kuhesabu, lakini walikuwa hawakosekani kama 15. Maanake ilikuwa grupu kubwa sana.
Walikuwa na bunduki?
Na walikuwa na bunduki, kila mmoja yuko na yake.
Unaweza kujua labda hizo bunduki ni kama aina gani? G3, AK47 ama bunduki kama aina gani?
Hizo ni zile nyeupe zinapatana kama hizi, huo umri wake, lakini sasa ni nyeupe tu.
Walikuwa naua watu kwa kuwapiga risasi ama ni kuwachinja?
Yeye akipiga ile risasi huwa anapiga amemaliza, huwa wanatumia visu.
Kwa hivyo hawana risasi za kutosha.
Risasi wako nazo. Na wameiba kabisa hapo vyombo, kila kitu, yani wanapora wakiua, pora na kuua.
Waliingia wapi? Walienda njia gani?
Hiyo njia sikuelewa kama wameenda njia gani, manake mimi ndio nimechomoka. Manake kule kuniweka kile kisu cha kwanza, kuniweka kisu cha pili tena kwa shingo. Sasa ikawa kisu kinatembea kuja kwenye koo. Ndio mimi sasa huku nikakata huko ambako nimefungwa. Halafu ndo nikablock kile kisu, sijui kama kimeanguka wapi yeye. Halafu kunifuata tena, mimi nikampiga kiki. Kule kumpiga kiki mimi ndo nikaruka sasa. Nikaingia kwa msitu, ndio sasa hapo nimesefu. Tena wakanifuata hivyo hivyo.
Na ni kama watu wangapi?
Oh, hiyo group ni kama mtu 15.
Mtu 15. Na umehakikisha ni Wardei kwa sababu kuna Muorma na kuna Muhorre na kuna Msomali.
Hiyo lugha ya Kisomali ninajua akiongea, na lugha ya Kiorma naijua. Lugha ya Kiboni najua akiongea.
Pole sana. Na ni shingo tu ndio amekukata ama?
Ni shingo amekata mpaka kisu ikasimama kwenye mfupa.
Oh, yeah. Pole.
Higher up in government circles, fingers were being angrily wagged at would-be masterminds of the attacks.
They cannot blackmail us using criminal elements in our country to blackmail us into a situation that we do not understand. If you are unable to wait for the next general election, you are in a hurry. You want to make the country ungovernable so that you can get into office through the back door. That will not happen in Kenya. You can forget about it.
Tutayafuatilia na msidanganywe na mtu ati hii ni Al-Shabaab.
Lamu West MP Julius Ndegwa was with the deputy president when he made his tour of Gamba and Hindi.
Me, I believe this is the way of the CORD coalition trying to make the Kenyan governable. And that was the soft landing. They found the soft landing where they could also incite people and start fighting for themselves. Because this was like, it would have easily become an, what do you call it, where people are fighting themselves. Yeah? Civil war. Civil war, where we are fighting ourselves, our own.
But, as if on cue, one more attack would serve to counter this narrative.
And looked skilled enough to take on a conventional army.
A narrow, slippery and lonely road leads us inland to a hamlet 15 kilometers from the Malindi-Lamu Road. It ends in a village populated by a community said to now be down to hundreds, the Boni. This is Pandanguo, and it will provide the stage for a terrifying revelation of who is behind the attacks in Lamu. Prayers inside the Pandanguo mosque are silent, reflective. The men here are lost in thought. The same blank masks that we saw on the faces of people sleeping at the Hindi prison have been worn on the faces of the men in this mosque today. On the night of the 10th of July, they saw something that they will likely never forget.
Kufikia saa 3 ya usiku, sisi tukiwa msikitini, tukiwa tuna swali ile swala ya tarawih ya Ramadhan. Sasa ilipofika saa 3, tulipokaa, tulipopiga ile tahiyatu, kumaliza ile swala ya kwanza, sasa tukajikuta kuna watu wanaingia wako na mabunduki. Sasa kuingia pale ni kama walikuwa wametuona mapema kuingia, kwa sababu tulikuwa ile safu ya mwisho kule. Wakasema wale ambao wana mabunduki pale walipo wawe hapo hapo.
Shakuli Ali is a local community worker and medical assistant. But as his account goes, it's his role as a Kenya police reservist that would give him a front seat to an absurd, terrifying show of force.
Wakachukua zile bunduki, kitu ambacho cha kwanza walichotuambia wakasema, wale ambao wako na hizi bunduki nyinyi kawaida ni kuuawa hiri. Sasa tukawa sisi hakuna la kufanya. Wakasema Kwaya kwanza wale walio na mabunduki wote watoke nje. Sasa ikabidi tukatoka nje, tukasimamishwa namna hii, wakatuuliza kuna maswali mawili tutaka kuwauliza, moja mtujibu. Sasa wakauliza, bunduki na roho yenu ni kitu gani mnahitaji? Sisi hakuna budi tukasema roho yetu. Basi wakasema rudi kwa msikiti. Tukarudi kwa msikiti pale kukaa. Kukaa tusijakaa vizuri, nimeambiwa wewe toka, we daktari. Hata mimi sikujua walinijua vipi.
That the attackers knew who Shakuli was by the description of him as doctor was telling about just how much these men knew about Pandanguo. In another part of the country, Ruweida, the mother of a Kenyan terrorist, doesn't seem surprised at all by this fact.
Na walikuwa wameshafanya uchunguzi, wanajua ni watu fulani wanakaa hapo. Sasa ndio maana walikuja tu direct kuja kutekeleza tu mashambulizi. Hakuna mtu alikuwa anaongoza ati piteni hivi na hivi.
With any possible threat subdued, the fighters now focus their attention on the one key building in the village, the dispensary.
Nikashikiliwa bunduki kwa kifua, lete kifunguo. Furaha ken. Furaha unajua Kisomali ni kifunguo. Sasa mimi nikawa nimechanganyikiwa, we usemi? Sasa ni kifunguo. Sasa nikamwambia niko nayo kifunguo, nikageuzwa. Sasa nikawa nimefuatwa na zaidi ya watu 20 kuelekea hospitali.
As Shakuli was being pushed towards the dispensary, every other man in the village was still under guard in the mosque. By now, it was clear that there would be no killing on this night. Every member of the community who lives here is Muslim. Their religion would prove to be their saving grace, but also the reason for the attackers' most audacious move since the start of the attacks in Lamu.
Sasa ndani ya msikiti pia kukawa kuna watu wengine wanaendelea na mawaidha. Mawaidha ni kuzungumza mambo ya dini, vile Uislamu unaendelea. Walikuwa wanasema nyinyi kama Waislamu mwezi huu wa Ramadhani watu ni wafunge. Wakauliza nguzo za swala ni ngapi, watu wanatoa sadaka vipi. Wakasema Muislamu mwenzako huwezi kumdhulumu. Sasa kama unasema Muislamu mwenzako usimdhulumu, na wewe ulikuwa unadhulumu, tayari umechukua vitu vya watu, hiyo si ni dhulma? Sasa tukaona si Waislamu kamili hawa.
By this time, Shakuli and the attackers were inside the dispensary.
Nikaeskotiwa na zaidi ya watu 20 tukielekea kwa dispensary hii. Sasa kufika hapa tukakuta watu gurupu zaidi ya 70. Sasa kwanza kabla hawajaniingiza hapa wakanikalisha pale nje, wakasema wewe ni mjauri, wacha tukuue. Sasa wale viongozi wao ndio wakasema wacha hapana, huwa huyo, fungua hapa. Sasa mimi nikafungua hapo, nikaletwa na wale wakubwa na zaidi ya watu 10, tukaingia hapa kufungua hapa, wakaniambia nilale hapa. Sasa wakanilalisha hivi, wakanilalisha namna hii vile mtu anachinjwa. Sasa yule mkubwa akaingia hapa akasema wacha hiyo, kama anachinja hiyo ni kama mayonda tu. Basi wakaniambia fungua pale ile nini. Basi tukaenda hapa na wengine wakawa hizi wanaangalia hizi madawa, wakaanza kuchukua kuingia hapa, sema hey, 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 wakafurahika kweli kweli, kwa sababu haya maboksi siku hiyo hiyo asubuhi yake tukawa tulikuwa tumeleta kit mpya, hata hatujafungua kutoka kwa KEMSA. Hiyo sasa ikawa wamefurahikia ni kupeleka huko, inatolewa. Kuna ni kama kuna daktari wao wanaangalia dawa, akitoa dawa, akitoa. Hizi neti zikararuliwa gunia 3, zikawa zinatolewa nje.
Kati ya hizi dawa kuna moja yenye waliangalia na wakatoa.
Kama hii sasa, kama hii depo hii wao ndio walipasua. Unaona hii depo hawakuchukua kwa sababu wanajua hii ni kama haiwafai, ni hizi depo za wanawake za AFP hizo. Hawakuchukua, naona wamerarua wakaangalia wakawacha tu. Neti ambazo wamechukua ni aina hii. Aina hizi ndio wamechukua hizi neti, wakawa wanararua kwa visu, wengine wanatoa nje kule.
Na kuna nyingine?
Kama hizi hapa kulikuwa kumejaa dawa hizi za watoto hawakuchukua, walichukua mapanadol kama Amoxil.
Kama hizi dextro za kuwekea maji zile, bandage zile, wamebeba kila kitu, wamechukua hizo. Injectable hizo za kudunga sindano, sindano yenyewe. Hiyo dawa ni kama zaidi ya 25,000 30,000 ile dawa ambayo wamebeba, ama 40, kwa sababu mpaka ulete dawa hapa pia. Hizi vitu za delivery pia za kuzalishia zote wamechukua, makasi, hakuna kitu chochote, wameacha hizo vitu tu. Viongozi walikuwa pale wale watatu.
Walikuwa wanaambiwa nini?
Sasa wale wakiniuliza kwa Kiswahili walikuwa wanapelekewa habari kule, wengine wananiuliza Kisomali, kwa sababu Kisomali sijui sana, lakini
Unashika kidogo.
ninashika kidogo ya maji.
So walikuwa wanauliza nini kwa Kisomali?
Kwa Kisomali walikuwa wanasema gari gani yale, hii gari ni ya nani? Na hiyo gari gani yale ni kusema hii gari ni ya nani? Sasa nikamwambia ni Muislamu moja, hiyo gari ni yake, nakuja kutuchimbia bwawa ya maji. Sasa akasema hii mnachimbiwa ni ya mnalipishwa mabure? Mimi nikasema ni bure. Akasema kama ni kulipisha si tungelichoma, kwa sababu mnachimbiwa bure, tumewacha hii. Ndio.
Shakuli's final encounter with them was outside the dispensary, where they would make their last show of force before leaving.
Wakasema angalia sisi vile tunachoma pale nyumba ile ya daktari pale kwa mwembe ule. Ule jamaa amelenga dirisha akafyetua ile moto ukaingia pale.
The attackers would then melt into the Boni forest, not to be seen by the people of Pandanguo again. They used this trail, one that is now being treaded upon by an altogether different army. It seems the further that we get into this forest, the taller the grass gets. Right now it's right above me. This is a Boni forest. This is one of the thickest forests in Kenya, by the admission of the Boni people, who are, by the way, helping the KDF track down the people who've been laying siege to various parts of Lamu West. They're about 42 kilometers into this forest. No sign of them yet. Now, Boni Forest is surrounded by two counties. There's Garissa County, which is right behind us. Ijara is right behind us. And up ahead, there's Tana River County as well, which the Boni forest stretches to. It's one of the most expansive forests as well. Indigenous, thick canopies enveloping that forest. Now, we're up ahead, we're looking for some of the people from the special forces, one of the most elite contingents of forces within the Kenya Defense Forces. Reason that they've been brought here, well, the description that the people who are attacked in Pandanguo says it all. Over 200 people, 200 fighters who were armed to the teeth and looked skilled enough to take on a conventional army.
Kuna vijiji tumebakisha kama Witu ndio hatukuingia, lakini tutaingia Witu pia. Mimi hata hapa kwa hata tuliwaambia hawa KDF hatujaona, tunaona hizi bunduki fupi fupi tu, lakini zile zingine zilikuwa zimebeba vitu kule mbele. Moja anabeba moja hapa, moja kwa amri, mwingine anabeba kitu mrefu kama pipe hivi.
We catch up to a detachment of the Ranger Strike Force platoon deployed here, left to guard the villages. Silently, they blend into the environment. It's calm now, but the soldiers keep their guns on the ready. The forest that swallowed the fighters could lift up its canopied wall and the attackers could come back. The Ranger Strike Force platoon we see here has been divided into two. Some have been left behind to guard villages. The others are up ahead, searching for the enemy in the forest. A lot of these men have already served in Somalia, but the forest terrain is altogether different and difficult to maneuver through. The Boni guides who had helped the army get into the forest told us of bombings of hideouts, but according to them, no enemy corpses have been brought out. That the Boni Forest was a crucial part of the attackers' strategy is important.
Sikia nyinyi mnaingia kila mahali, kila mtu amekimbia. Nikamwambia hata mimi kama ningelikuwa ninajua mnakuja, singelikuweko hapa. Basi tukaja mpaka hapa. Wakasema
As they moved him from one place to the other, Shakuli noted various traits among the attackers that we had heard about before. First, where they were likely to have come from.
Sasa kulikuwa na viongozi wao, mmoja ni kama mzungu mzungu hivi, na mwingine ana kidevu kama muhindi muhindi, na mwingine mweusi hivi Msomali, kidevu chake kimeanza mvi. Huyo kiongozi wao mweupe huyo hakuwa akiongea Kiswahili, ni kuelezwa na wale wengine wanakuja kumwambia kuna hivi na hivi, yeye ni kutingisha kichwa tu, ni kuelezwa kutingisha kichwa tu. Alikuwa haongei Kiswahili.
Aliongea lugha gani?
Alikuwa akiongea Kiingereza yeye, Kizungu. Hata anajaribu, wewe unajua Kiingereza? Nikamwambia mimi sijui.
Lugha walikuwa kutumika lugha ya Kisomali na lugha za Kiswahili zilikuweko, lakini Msomali akiongea Kisomali ile lugha yake, hata akiongea Kiswahili unajua huyo ni Msomali, na Mswahili naye pia akiongea unajua huyo ni Mswahili. Kwa hivyo ilikuwa kuna mchanganyiko.
Hawa watu wako mix na Wakenya kwa sababu kile Kiswahili kilikuwa ni cha Kenya kabisa.
Na wenye walikuwa wanaongea Kisomali walikuwa wangapi?
Wale walikuwa ni karibu robo tatu walikuwa ni wakiongea Kisomali.
Walikuwa Wakenya purely ama
Wakenya, kuna Wakenya wa Somali na kuna Wakenya wa kawaida. Si nimekuambia mujahidi wamechanganyikana, wako kila kabila.
But the use of the Boni Forest also begs another question. Just where are the Kenyan AMISOM troops who are on the other side of the border stationed? The Boni Forest acted as the mouth of the corridor that killers used to get into Kenya. The part of the Boni Forest that stretches into Somalia falls squarely in Sector 2, which is the Kenyan AMISOM troops sector. A week after the church attack in Likoni earlier this year, we asked Sector 2 Commander Brigadier Walter Raria whether Sector 2 was completely secure.
Sector 2 is not completely secure, but that we can have the freedom to move without Al-Shabaab stopping us is a success in itself. What we need to do more is to continue conducting patrols and conducting raids on known Al-Shabaab hideouts. We still have a challenge in Juba Valley, particularly in Jamame, Jilib, and Buale, which are areas still under the control of Al-Shabaab. And my take on this is that in the next phase of our operations, we'll be able to liberate these areas.
The Al-Shabaab forces that attacked Kenya may have slipped behind the forces stationed in towns on the way up to Kismayu and into the Boni Forest. Indications are that parts of the Kenyan troops in Kismayu are now withdrawing from the capital of Lower Shabelle to secure these towns as part of the second phase of operations to eject Al-Shabaab from Sector 2 in Somalia. Back in Mpeketoni, we asked Deputy Inspector General Samuel Arachi if we had heard the last of the attacks in the Greater Lamu region.
Yeah, we expect this now to be the end of these attacks in this area because we will not leave this place until we get the perpetrators of this, the actual goons who did the damage and those who may be behind the goons, so that we're able to understand what the motive was.
That was at the beginning of our tour of Lamu. A week after Arachi made this statement, and 2 days after witnessing for ourselves the level of government deployed in Lamu, one more attack would make good on a statement that the attackers themselves made while in Pandanguo.
Walisema Mpeketoni ni wao, kama hatujasikia ni wamesema ni wao.
Walisema kama KDF haitotolewa Somalia, si kwa sababu wameandika pale, wamewaandikia, waliona hawa KDF kama hawatotolewa Somalia, sisi tutaendelea na mashambulizi. Kama serikali ya Kenya haitotoa KDF kule, si tutakuwa na mashambulizi, wao waendelee kule, sisi tutaendelea huku mpaka wakitolewa, basi sisi pia hatuna matatizo.
Na kulikuwa na ujumbe ingine apart from hiyo, kuna kitu kingine walisema, waliongezea message nyingine waliongezea?
Na wakasema kuna vijiji tumebakisha kama Witu ndio hatukuingia, lakini tutaingia Witu pia.
Shards of broken glass shimmer and attract your eyes to the otherwise monotonous brown Murram Witu Lamu Road. They then lead your eye down the road to a blockage in the distance. As you get closer, it becomes clearer what happened here. The shell of the bus is perforated by bullet holes, and inside, the glass and blood-stained items left behind by a conductor who was murdered. Patricia Mbuvi was on the bus when it was attacked. She's a nurse and worked at the optical unit of the Mpeketoni Sub-District Hospital and fled the town after the attack there. After a few weeks away to recover from the shock of that attack, she was on her way back to work.
Ndio tuliona Probox imesimamishwa kwa barabara across, so ikawa gari haiwezi pita pale. So kitambo dereva aulize kwani kuna nini na elewe ni kama hakuna usalama, alislow gari. Sasa ile harakati ya kuslow gari ikawa kuna watu wametoka kwa kichaka tayari na wakamwambia dereva asimamishe hiyo gari. So kulitoka mwanamume alikuwa mrefu na amejifunga kilemba. So ndio aliamrisha nini daktari huyo nani dereva akamwambia ashuke. Walipomshukisha nini dereva chini, walimpiga nini risasi.
That gunshot would fatally injure the driver. The attackers then killed the conductor. Just as they were about to continue with their attack, an administration police night patrol vehicle approached. The gunfire would then turn on them.
Baadaye ndio wakaanza kutushambulia kwa madirisha, tunasikia wanapiga marisasi zinaingia mpaka kwa gari ndani, wanavunja vioo, vioo vinamwagika. So ikawa tumelala chini. Kama mimi niliingia chini ya kiti.
One officer was killed. The attackers then fled into the Boni forest on the edge of this road. Police presence at the scene of the attack was heavy by the time we got there, but by the time they got into the bush to track the attackers, they were long gone. We're currently looking for traces of the footsteps of the attackers that waylaid a bus here. The bus was headed to Lamu through Mpeketoni. We're told that there were footsteps around here. Now this is becoming very difficult for the government because all of its elite units are here. From the Rapid Deployment Unit to the Ranger Strike Force to members of the Recce Squad and the GSU. Not one single attacker has been found as yet. 7 of them waylaid that bus last night. Here we are. And the trail leads off somewhere into that thicket. Very difficult to follow. Now the word attacker has been used here quite liberally from the president all the way down to some of the officers here. But given the style of these attacks, especially this one that took place here on the way to Lamu, perhaps it's time to drop the word attacker from that lexicon and start referring to it as the attackers themselves refer to themselves, as the Al-Shabaab.
Hello.
We leave Patricia on the phone trying to get a ride, not to Mpeketoni, but back to her home in Mwingi. She'd rather give up her job, she tells me, than risk the journey back into a region where, by that time, 94 men had been murdered within the space of a month. In each of the attacks, the consistency with which the Al-Shabaab attackers have perpetrated murders leaves little doubt about who they are.
I don't think so.
The question that many who have been left widowed or affected in some way by these attacks is why. Lamu County Commissioner Njenga Miiri makes his own assertions about this.
It is obvious that evictions are part of it. It's obvious because go massacre, those fellows have died. So actually you are evicting them to go to heaven or hell, depending on where they go, but to leave this world. Then obviously the others will be, you'll instill fear, they will flee naturally, and that seems it.
Si watu wanahama. Ukiangalia zile basi pale asubuhi ukiamka, unakuta watu wako pale na mpaka pikipiki, bodaboda mtu anaekelea juu, anahama.
It was the connection of the attacks to land that have brought to the fore a plausible, if not wholly convincing argument that it was disaffected locals, spurred on by politicians, who did this. The applause in this clip, shot days after the attack when Lamu West MP Julius Ndegwa spoke to the residents of Mpeketoni, would foreshadow what would come to pass.
Kama ni Ndegwa alisababisha mambo haya, apelekwe mahali panastahili. Kama ni governor, apelekwe mahali panastahili.
Just 10 days after the attacks, on the 25th of June, Lamu Governor Issa Timamy would be arrested in connection with the attacks. For some on the ground, this satisfied a suspicion that he was behind the attacks.
Sasa Timamy alipoingia ndio vita sasa zimeanza. Baadaye sasa baada ya kukaa kidogo.
That local political networks were involved in the planning and execution of the heinous crime.
Maybe the president had information, but even when the president was making the statement, it never crossed my mind that I will be accused.
Curiously, Timamy to this day has not been formally charged. It is true that Timamy's candidature was hinged on the land question in Lamu, but it wasn't wholly unpopular.
Lamu right now, there's no land. Practically everything has been taken. My stand has been, it is not fair what has happened. I always say that in Lamu, land grabbing was perfected into an art. And we have issues. I say we have to address the issue of land once and for all.
That is very true, and I concurred with him, and we are working together because some big people with corrupted government officers, they were just issuing title deeds like papers and issuing title deed where there's already squatters. Before solving the issues of the squatters, they are issuing title to somebody who has money, 2,000 acres, 5,000 acres, and already there are some community who are fully established there.
I wanted to do a land audit, and I hope that once we do that, we'll be able to unearth and know exactly who owns what in Lamu.
The man that the government pointed at as having been behind the murders of at least 60 people would, a week after this interview, stand behind President Kenyatta, whose statement agreed wholly with the governor's assertion. 500,000 acres of land having been hived off by the owners of just 22 companies made for most sensational news, especially given how crucial Lamu is to another corridor, the multi-million-dollar infrastructure project, the Lamu Port and Lamu Southern Sudan Ethiopia Transport Corridor, LAPSSET.
This is outright is because of the LAPSSET. The issue of LAPSSET has really shot the prices of land. Yeah, where everybody wants to secure land for ready for investing during the port time when it's taking effect.
I think that's very far-fetched. I don't think so.
The assertion of land grabbing between 2011 and 2014 could build on yet another long-running land and resource grievance, that the locals had long ago been robbed of their land. The Mpeketoni settlement schemes were created as a result of Kenya's first president, Jomo Kenyatta's initiative to resolve another land resource problem on his hands in his home Central Province. A story is told of an early 1970s visit by the founding president to Mpeketoni. It's a story that Omar Ali, one of the first residents of Mpeketoni as it's known today, knows by heart.
Mzee hayati Kenyatta akaja. Alipokuja akafungua kama cotton board, tulime pamba. Kisha cotton ikaanza kulimwa 71 na 72, lakini ikawa cotton ni nyingi, ikakosekana watu wa kuweza kuivuna. Kajaribu kuongezwa watu, kachukuliwa watu kutoka Leba, Mombasa wakaletwa, na hapo hapo watu wakashindwa kuivuna. Serikali ikachukua jukumu la kusema afadhali ikatiwe wananchi hizo shamba wagawanyiwe. Wakati hayati alipokuwa huko kule, tulimuomba kwa alisema hii ardhi nzuri na nyinyi mnakaa na njaa, hakuna chakula. Tukamwambia tuletee matinga, akasema basi nitawaletea matinga. Sasa ndio tuliona watu miminika wanaingia tu hapa, ndio tukajua haya ndio yale matinga tuliambiwa.
According to the 1969, 1979 and 1989 national censuses, the steady rise of the population of the Agikuyu in Lamu lends credence to the claim. The mass influx of the Agikuyu population in Lamu, looked at against the increasing marginalization of coastals across the coastal region, makes for a powerful analogy. Today, if you walk down a street in Mpeketoni, it won't be long before you are met by the influence that the Agikuyu have here. It's thus easy to buy into the rhetoric that the Agikuyu who live down here are unwanted. The less known or less told part of the story of the Agikuyu's move to Lamu is this.
Hakukuwa na ubaguzi wowote isipokuwa wale wenyewe wenyeji walipewa haki zaidi. Mwenye mashamba matatu, mwenye mashamba mawili, mwenye mashamba manne walipewa, tukarudi sisi wenyewe tukawauzia Wakikuyu. Tumeoana, wao wametuoa, sisi tumewaoa, tumezaana, matanga mamoja, harusi ni pamoja sisi. Miaka yote hii hakuna siku tumekosana kwa sababu ya mashamba wala kwa sababu ya jambo lolote. Mpaka juzi hunu adui ambao umezoingia ndio leo unataka kutugawanya. Baina ya Waislamu na Wakristo hakuna kitu kama iko kabisa. Tunaishi kama ndugu. Kiardhi pia hatuna vita na Wakikuyu kwa ardhi, tumewapa wenyewe. Na hata mimi kiwa nilipata mbili tatu, mbili niliuza kabaki na moja, kamuuzia Mkikuyu.
What spun the narrative that the Agikuyu dispossessed locals of their land was a controversial purchase and grabbing of land across coastal Kenya by far fewer but far more powerful individuals. But that is an easier grievance to latch onto, in spite of what the Al-Shabaab who committed the murders here said.
Hawakuongea mambo ya mashamba. Wamesema tunataka kusafisha tu. Sasa hatujui kusafisha nini sasa. Waliongea tunataka kusafisha hii. Wakasema, maanake tuliwaambia kuna wenzetu hapa wamelima shamba. Wasema hapana, hatutaki mambo ya ukabila. Hatutaki mambo ya ukabila.
Pale wao walikuja kushambulia makafiri tu, hawakuja ati kusema ati wamekuja kushambulia kabila fulani. Hata wewe hujafuata sheria ya Mwenyezi Mungu, akikupata atakushambulia.
That the targeting of people in Lamu West wasn't tribal is something that County Commissioner Njenga Meri agrees with.
For the ordinary people, because this is not the ordinary people fighting. You see, an ethnic war Where we had ethnic fighting in this country, it has been clearly the local ordinary people fighting. But this is a situation where people are being brought from elsewhere and inserted to come and fight. So we don't think it is true. Indeed, even the fear, all communities have been living now in fear.
Njenga Miiri is right about the fact that some of the attackers, at least some of those who murdered in Mpeketoni, were not from Mpeketoni. But how did they know the locals? And how did they have such a good grasp of the lay of the land? One word, one that was part of the president's speech after the attack, answers both of those questions: intelligence.
Hakunionyesha wala hakuniambia kwamba ameambiwa nini, lakini ananiambia imeandikwa vibaya vibaya.
Wanajua ni watu fulani wanakaa hapo.
Planning for the attacks in Mpeketoni, it would seem, started way before the attacks, with a set of seemingly unrelated but neatly welded together events. And January the 23rd this year was a crucial date in this chain of events. The time was headed to 9 a.m. on an ordinary sunny morning in Malindi. 61-year-old Ahmed Abdallah Bakhshwain was headed to meet with a police contact to discuss some information he was looking into. A CCTV camera captures the morning events as his SUV pulls to the side of the road. What he doesn't know is that behind him, three men on a motorcycle are following him, shadowing his every turn. It barely takes a minute after he pulls over. The motorcycle pulls up behind him. A man in a white shirt gets off, approaches Bakhshwain's car, and fires off his gun. Bakhshwain receives three bullet wounds, one to the head and two to the chest. He dies instantly. Bakhshwain's murder sent shockwaves through the security circles for one reason. Bakhshwain was a key informant on matters of terrorism in that region for the local police and, it's been alleged, for the FBI. One of Bakhshwain's widows, Maimun, tells us about the man.
Kazi yake sasa sielewi, hata kama ni usiku saa 8 ataamka, akipigwa simu atazungumza, atapiga simu kueleza nimepewa habari hii na hii. Anytime yani utamsikia akizungumza yeye, na alikuwa na very high intelligence.
Bakhshwain was a well-known man in Malindi, being the patriarch of a powerful family. But an associate of his, from a far less glamorous background, met the same fate in an even more macabre fashion. His name was Faiz Mohammed. On an abandoned stretch of seashore watched over by crows, fishermen came upon a ghastly sight. The body of a man dressed in blue jeans and a white vest laid there, decapitated.
Mpaka wa sasa hatujapata kitu, hatujakipata.
Faiz's wife and family would later find out that it was him who had been murdered. Speaking off camera, individuals in Malindi tell us of a seemingly unlikely friendship between Bakhshwain and Faiz.
Siwezi kujua ni kazi gani koko akifanya, lakini yeye yuko pamoja na serikali, ashughulika na wao pamoja na huyu Hamed Bakshwen walikuwa kwa pamoja, lakini hii kazi ambao wanaofanya mimi sijui mpaka muda huu ndio sijajua.
Faiz, it later emerged, was part of the Al-Shabaab who turned informer for the government.
FBI yeye alikuwa akiniaga akienda Mombasa akionana nao, lakini hapa sijawaona wakifika. Lakini hawa serikali mimi huwaona hapa wakifika wakiongea naye na nini, lakini sijui kitu gani chaendelea.
Faiz's trips to Kiunga and Somalia, it's been alleged, were made at the behest of the Al-Shabaab here in Kenya. He would take young men across the border and into the hands of Al-Shabaab trainers.
But for Bakhshwain, the government and the FBI, he was a key partner in the building of information about the terror group's operations in Kenya.
Akimlipia nyumba, watoto shule, matumizi, yani ni wa kila kitu, akimwangalia.
But he would be found out.
Alitolewa kwenye Facebook, akanambia Faima, nimetolewa kwenye Facebook. Hakunionyesha wala hakuniambia kwamba ameambiwa nini, lakini ananiambia imeandikwa vibaya vibaya.
The Majengo area of Mombasa has become a hotbed of dissent against the government's war on terror, as well as a stage for violent confrontations between the police and young, disaffected Muslims. In March this year, days after the raid on Masjid Musa, now called Masjid Shuhada, I met some of these young men. Here, the death of spies like Faiz and Bakhshwain was celebrated.
Unakubaliana na mauaji hayo?
Mimi kama kijana, kwanza nikikujua wewe ni jasusi, nitakumaliza. Lakini sasa kijana mimi sijawahi ona kijana mwenzangu wala hatujawahi fanya tukio la kummaliza jasusi. Na iwapo tutalifanya hilo jambo, tutaona raha. Kwa sababu tunatamani kama leo tumalize majasusi. Kwa sababu kama si jasusi, kafiri hatonijua mimi. Uhuru, Raila, sijui na hawawezi nijua mimi kama si yule jasusi ninayekaa naye, ninayeswali naye. Sasa yule sisi tutakapomjua tutammaliza, lakini hatujafanikiwa.
But the death of Bakhshwain and Faiz was important for another reason. The murders of Bakhshwain and Faiz Mohammed created a vacuum of information about the plans of the Al-Shabaab that would be crucial to the success of the final steps of the plan to attack Mpeketoni.
Malindi's beauty is breathtaking, but in an understated way. So much so that you'd think that this town's role in the violence that's taking place in Lamu would be just as understated, but it's not. In March, we came here to investigate the deaths of three men who are widely believed to be informants for the government, closing off a key intelligence link between them and what is happening in the coast as regards terrorism. A few months later, and we're back here to discover yet another link between Malindi and the current challenges that the government and the country is facing. This town acted as a transit point for the men who would go on to perpetrate attacks down in Lamu. And this is also the town where you get your first inkling into the fact that there are two parts to the juggernaut that is facing the Lamu security agencies right now. One foreign, and one, as we found out by speaking to locals here at the bus terminus, one's also local.
Just outside the Al Wahim Sacco offices at the Malindi bus terminus, Mbaruk Mohammed settles up with a client before going on his next trip. On the afternoon of June the 15th, he received a call from a colleague of his.
Ni abiria walikuja stage ya Mombasa, wakasema nataka matatu mbili. Sasa huyu mwenzangu, dereva mwenzangu mmoja alikuwa yuko Lamu, akaniambia kwamba nichukue hao abiria wake hapo nimlete Malindi, yeye yuko Lamu. Akija Malindi atanipatia abiria kutoka Lamu niende na Mombasa, yeye nimpatie wale abiria waende Lamu.
Mbaruk received this call from Diana Ali, a matatu owner who would later be arrested and charged with complicity in the murders of 60 men in Mpeketoni. At the bus terminus, many can't believe that he is now a murder suspect.
Diana tabia yake kuchinja kuku kwao hawezi, lazima atafute mtu amchinjie kuku. Diana is impossible kuhusiana na kwamba ana charges za 60 charges za kuua watu 60. Inatusikitisha sana.
The Thursday before the attacks in Mpeketoni, Diana was in Lamu, after having been hired to drive a wedding party down to Mpeketoni. The job was given to him by Masood Mohammed, a fleet manager at the Backstand bus terminus in Mombasa. On Saturday, he was at the bus terminus when another driver, Joseph Mutua, approached him.
Walikuja direct kwa Joseph kwa sababu walikuwa wanatafuta gari ambayo iko na carrier. Wakamwambia Joseph, tunataka gari kwenda Lamu kukodisha. Joseph akamwambia, kwa kuwa mimi sijawahi kwenda Lamu, lakini wacha niulizie mtu wa ofisi. Akaitwa mwenzangu anaitwa Sudi. Sudi akasema barabara Lamu siwezi kuambia bei yake kwa vile barabara Lamu ni mbaya, kwa hivyo mpigie tajiri yako umuelezee. Joseph akampigia tajiri yake akamwambia, kwa nimepata private ya kwenda Lamu, ni vipi kuhusu mambo ya bei? Bosi wake akasema nafikiri 20,000. Waliposikia ile bei wakasema hatufiki Lamu, tunaenda Kipini kabla ya kufika Lamu. Ndio akamwambia kama ni Kipini 15, 15,000. Wakakubaliana 15,000. Niliposikia hao hao vijana wawili ndio wakaingia kwa hiyo gari sasa kwenda kuchukua wenzao, ambapo sasa ubaya hatukujua ni mahali gani wameenda kuchukuliwa.
According to Masood, Joseph set off with the two men who said they had travel companions to pick up. But because Joseph didn't travel to Lamu regularly, he called Diana, who was on his way back from Lamu, asking that they follow one another and split passengers between the two vans. Joseph and the two men would then leave the backstand stage, picking up the men's companions along the way, stopping in Malindi.
Walipofika Malindi walishuka wakanunua vyakula, michele, sukari, unga, vitu kama hivyo. Waliweka kwa keria na kwa viti.
Mingi ama kiasi?
Nasikia waliweka vyakula vingi.
Nikifika Malindi hapa, dereva mwenzangu akanipigia simu akaniambia kuna abiria hapo wamefika, nichukulie uniletee Malindi Complex pale. Nikachukua abiria hapa stage ya Malindi, nikifika complex hajafika, nikachukua abiria mpaka Sabaki Bridge, nikapambana naye hapo, akanipatia abiria wake wa kutoka Lamu niende nao Mombasa, nikampatia abiria wa 8 kwenda nao Lamu.
This journey would be Joseph's last. After the ordeal that left Diana badly injured, Masood visited him in hospital. Diana would tell him what happened next.
Kwa wale jamaa tuingiza msituni, tulipofika maskani tukasimamishwa na wengine wakapiga bunduki juu, au wengine wakashuka kwa gari, ndio na sisi tukaamrishwa tuingie kwa msitu. Kama kwamba ni kulikuwa kuna sign zao fulani wenyewe wenyewe wanajua. Kwa sababu waliposimamishwa kabla hawajashuka, wale waliosimamisha walipiga juu, ndio hawa wakashuka kama ishara kwa kuwa ndio sisi, sivyo? Kitu kama hivyo yani anavyosema.
The two matatus would be commandeered and used to drive into Mpeketoni. The two matatus, for weeks after the attacks, remained just where the Al-Shabaab attackers had left them. Burnt to shells by the attackers before they trooped into the bush, they stand as a blatant reminder that things are not as they were in Lamu. But they're also saying that all is not well in Kenya.
They're on the wrong side of the law, and the state loses its authority.
The success of the attack relied on patience and planning of a dark act by men born in this country but adopted by a terror organization in Somalia. Ruweida, whose son left Kenya to join the Al-Shabaab, tells us of the man commanding Kenyans in Somalia, the Kenyans who perpetrated these attacks.
Amiri wenu vile atawaambia ndio hivyo mtafuata. Kwa hivyo watu wa Kenya wako na amiri wao, watu wa kutoka pande fulani wako na amiri wao hivyo.
Na amiri ya Wakenya ni nani?
Amiri wa Kenya ni Ahmad Imani.
Nyoyo zao zilikuwa na shaka katika makufara, wanaonyeshwa kama mbedui.
Mbedi amekuja.
Ahmad Iman has long been on the radar of security agencies as a commander of Kenyan Al-Shabaab fighters. He was based at the Pumwani Riyadh Mosque in 2009, where he often preached about violent jihadism, winning over a number of young men. He would be the face behind the Al-Hijra, an organization that recruited young men to join the Al-Shabaab. But after a fight for leadership of the mosque, he would be ejected from that mosque and cross into Somalia to join the Al-Shabaab. Al-Hijra would quietly continue recruiting young Kenyans into the Al-Shabaab, something that would pick up pace in 2011 after Kenyan troops crossed into Somalia. But Kenyan security agencies would fight back. A 2013 report to the UN Security Council of the Monitoring Group for Somalia and Eritrea stated that, quote, by deploying catch and release tactics against the membership of the Al-Hijra, the government was able to disrupt their growth. What it doesn't say is that extrajudicial executions of Al-Hijra-linked individuals were part of this strategy. In August last year, we traveled to Mombasa to investigate claims that a number of men were murdered by a squad of officers belonging to the Anti-Terrorism Police Unit. They included a man who gave spiritual inspiration to a lot of the men crossing into Somalia, Sheikh Aboud Rogo. Rogo would be the more prominent of personalities murdered in circumstances pointing to the involvement of the ATPU. A year later, on the 18th of August, international NGO Human Rights Watch released a damning report accusing the Anti-Terrorism Police Unit of these same crimes. These crimes began being committed in the last administration, but have yet to be stopped in this current Jubilee administration. In March this year, I spoke with Rogo's longtime friend, Abubakar Sharif, alias Makaburi, a man also with radical views about Kenya's intervention in Somalia and the tactics of the Anti-Terrorism Police Unit.
The way things are going, hata mimi I want to make a Molotov bomb. Wakija safari ijayo, to protect myself. I mean, I don't mind a cop coming and arresting me, but I mind a cop coming and shooting at me without me having anything to protect myself with.
A month after our last meeting, he too would be murdered.
But if your religious leaders are being killed in the open, these are killings that are conducted in the open, in close proximity to a police station or security forces, which never gets solved.
But the killing of men like Sheikh Rogo, Makaburi, Sheikh Ibrahim Rogo, and other young men who have been found murdered at the coast, as well as the alleged forced disappearances of others, doesn't seem to make the coast any safer.
Extrajudicial killings, even if it had, they first of all never have a long-term effect. Secondly, it destroys the fabric of your society because it puts the police on the wrong side of the law. And police executioners operating without courts have not proven to be very good for society, whether in Central America, during our wars against communism in El Salvador, Guatemala, Honduras, prior to the Sandinista takeover in Nicaragua. Death squads that operate because the laws do not allow for the suppression of communists or left-wing dissent and so-called urban terrorism or rural terrorism, tend to put the police not just in a gray area, they're on the wrong side of the law, and the state loses its authority.
This was a message being broadcast to hundreds of youth at the Masjid Shuhuda. The Friday after the murder of Makaburi. Ruweida tells me that the number of those believing in this message is growing fast.
Watu ni wengi. Kulingana na sasa, watu ni wengi. Ni vile tu mtu hawezi kukuambia mimi niko upande gani, lakini watu ni wengi wale wanaunga mujahidi mkono.
The dissent that has been created is now being harvested by Ahmad Iman. In this video message, Ahmad is seen alongside other Kenyans calling on their old friends to join them in Somalia.
Wachaneni na hiyo mambo ya huko bana, msidanganywe na makafiri.
In the fight against terror, no counter-narrative has been created To match the extremism being sold by men like Ahmad Iman. More than that, a seeming unequal hand with which victims of terrorism who are Muslim are dealt with makes for an even more difficult situation.
We are not targeting anybody, and I have made it consistently very clear. We are targeting criminals. We are targeting people who are posing a threat. We are targeting people who hide, be it in Eastleigh or Majengo or Gatundu or wherever they may be. Yeah?
I think a lot of the families at the coast whose sons, now sons only, go off to learn how to be insurgents, go off to Somalia to become jihadis. I don't think they're very happy with their children going off to learn to kill people. That's not normal. But when we then disappear someone's son without any explanation, and we look at the parents and say, too bad, it's your religion, it's your background. Well, that radicalizes parents. When we round up people and take them to Kasarani Stadium, because they're Somali, they look Somali, because they are Somali, whether they're citizen or not, they have to prove their citizenship. But we don't do this to other people. We don't demand that you prove your citizenship, for example, John-Allan. And nobody asks me to prove who I am.
Two examples of this came from opposite sides of the same town. After the Likoni church attack, where 6 people lost their lives after a brutal terror attack, the image of an infant with a bullet in his head moved the nation. Baby Satrin Osinya was in trouble. The bullet that killed his mother was lodged in his skull. Within no time, the media and the government rallied the public to baby Satrin and the victims of the attack's cause.
If it needs actually spending money from national coffers to take the kid to Nairobi or to have the kid sponsored in a private hospital, that's what we have to do.
Months later, in Changamwe, the nation was faced with another similar situation. For a period in July this year, the children's ward at the Bomu Hospital was inundated with guests. They were here to see 4-year-old Ali Masood. When we went to see him, Mombasa Governor Ali Hassan Joho and Senator Hassan Omar had gone to see him. Ali Hassan pledged 1 million shillings for his care. Little Ali had been shot on the night that Mombasa businessman Shahid Butt was murdered. His uncle was with him when the attack happened.
Tukapita maeneo ya Changamwe polisi. Kufika karibu na hapo kwenye geti la Changamwe police station, taa wamezima, geti wamelifunga, na lazima kwenda kwa brother yetu ni lazima upite pale mbele. Basi tulisikia mlio wa risasi. Ule mlio tukusikia kijana alombeba alia, alikuwa tayari yani analia, damu zinamwagika, na mimi tayari nina maumivu kwenye mguu. Nikamwambia mdogo wangu tushapigwa risasi. Anaweza tayari umepigwa? Niambia eh, kijana ana bleed na mimi mwenyewe na bleed. Tunatoka maeneo ya huku kwenye vurugu huku, tumefika maeneo ya polisi, tunaenda Hamisi, tunarudi kwa kaka yetu tulikotoka. Tumefika police station, between police station na posta, hapo katikati hapo ndo tumepigwa risasi. Polisi kumuona sikumuona, lakini maeneo yao yalikuwa ni wao ndo wanatawala time hiyo, kwa sababu huku watu wanakimbia vurugu za risasi za jamaa anauliwa.
The same police officers that shot him and his uncle would detain them for almost 2 hours before they were allowed to leave for hospital. The gunshot wound to little Ali's leg was too severe to heal. The 4-year-old had his foot amputated.
Happy birthday, dear. Happy birthday, Hababa Sheikh. Au happy birthday, Ali.
This is a clip taken before Ali's leg was amputated. All of his birthdays from now onwards will be markedly different. When we visit him, his mother, Najla Ali, and his twin brother are keeping him company.
It's time for his medicine. Neither Najla nor Ali's twin brother had reconciled with themselves the future that they are now faced with.
Waniuliza buti zake za sikukuu atavaa vipi, na yeye ana mguu mmoja, mguu mwingine hauko kama huo wa pili. Mimi kama mzazi abidi nimtie moyo, maanake nikisema mimi pia nitaumia, itabidi kama nikulia ikulizana. Kwa hiyo mimi humwambia nitakutengezea mguu mwingine.
At the time, the government had not retracted its claim that it had shot suspects and not a 4-year-old.
Na kweli wameniachia donda kubwa sana. Nasikitika ndani ya roho yangu. Sina jinsi ya kufanya. Wamenipa majukumu juu ya majukumu, lakini mimi namshtakia Mwenyezi Mungu kwa sababu hakimu ni Mwenyezi Mungu, na yeye pekee yake ndo atakayekuwa na uwezo wa kunihukumia. Mbali na serikali, naomba ushirikiano kwa hao wakubwa wote waishughulikie hii kesi ya mwanangu kwa sababu amedhulumiwa ikiwa waziwazi.
After a few days, it was found that Ali's other leg had a bullet lodged in it. The boy had to undergo another operation to remove it. Ali would leave the hospital after the administration paid his bill, but minus the 1 million shillings pledged to him by Governor Joho. This is his home, a space with a collapsing roof, one bed, and 3 occupants. Najla is a madrasa teacher, but may have to lose her job in order to take care of little Ali. If Najla was looking for an admission of guilt, then it came, but in private. She tells us that a few weeks after leaving hospital, she received a visit from Mombasa County Commissioner Nelson Marwa and the local area chief. Marwa, she says, gave her this bank deposit slip, bearing the name of the chief. It's a deposit slip for 500,000 shillings. She then said that Marwa apologized for the shooting of her son, saying that once her son healed from his wounds, she would be employed by the county government. The apology would have made for a powerful message of an attempt to rebuild a broken trust, had it been made publicly. But the private gesture, while it will help Najla, keeps an untidy, unofficial veil on things. Marwa confirmed that he handed over the money to Najla Ali, saying that it was from the deputy president, William Ruto, but denied that the payment was a claim of responsibility for the shooting of little Ali. Marwa also confirmed that the county government of Mombasa was searching for jobs for Najla's siblings, but not for her.
Our intelligence sources are drying up.
In spite of the consistent push to build on a narrative pointing away from the Al-Shabaab's involvement, President Kenyatta would make an about-face on the matter in an interview with NTV.
Let us be clear, we did not say that there was no Al-Shabaab involvement. We said that there was indeed Al-Shabaab involvement, but in conjunction with local networks. And I think that is precisely what we said, that there are local networks assisting these particular individuals. And I still maintain that particular situation.
This, therefore, was not an Al-Shabaab terrorist attack. Evidence indicates that local political networks were involved in the planning and execution of the heinous crime.
We did not say that there was no Al-Shabaab involvement. We said that there was indeed Al-Shabaab involvement.
Was not an Al-Shabaab terrorist attack.
And as has been the trend with politics, the views in the National Assembly would soon align themselves with those of the president.
Yes, indeed, it was done by Al-Shabaab in cahoots with locals. There was some cooperation with the locals. That was so the Al-Shabaab who were actually trained in Somalia Are the ones that were used by the locals to perpetrate this.
Umesema kwamba hili jambo lilitendeka kwa sababu ya wale Al-Shabaab, na ilhali tumesikia kwamba hapo awali kulikuwa na tetesi kwamba ilikuwa ni tetesi za kisiasa. Sasa uwiano uko upi kati ya mambo haya mawili? Ni Al-Shabaab ama ni siasa?
He has admitted here that the killings in Mpeketoni were related to politics, were related to the land question, and were also related to Al-Shabaab. Which one specifically caused the Mpeketoni killings, or were they all the three issues working together to cause that mayhem at the coast?
It is this dichotomy in how the subject of terrorism is dealt with that many analysts now believe has played a part in laying the ground for disaffection. Disaffection that bred radicalism. Radicalism that bred terrorism.
Our policies that on the ground do not reflect the policies that we're talking about. There is no equal treatment. And our intelligence sources are drying up.
Back in Mpeketoni, sons, brothers, husbands and fathers are no more. And the threat of far more local faces perpetrating further attacks is not a distant one. With 94 dead in the space of a month, it's a very real threat. The Killer's Corridor was created because of a failure of intelligence, a bitter, deadly hatred, and a response to terrorism yesterday that has consequences today. Somewhere in Kenya, thousands of people sleep in a prison out of fear. In another part, a widow mourns the hero who tried to stop an attack. Kenya does have a choice. And if you look to the ground in Lamu, you see that choice. Even out of the ash of fires of hatred, life can sprout anew. Redoubling of the country's efforts to act on intelligence early and build strong, attractive counter-narratives for the youth who would join the country's enemies rather than murdering them is a strategy that can work, because terrorism is a response of the weak. The country could also choose the path that it is already on. But that has a cost. As a crimson soil in Witu will tell you, a killer's corridor is already open. John-Allan Namu, KTN, for The Inside Story.